Yesu Kristo. Haya, kwenda.
Palipo uwepo wako kuna uzima tele.
Moto!
Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele.
Moto!
Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele.
Pokea! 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 Pokea!
Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu waponywe, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu.
Jana tumeanza kipindi chetu cha kwanza na leo tunaendelea pale tulipoishia jana. Amen. Na tunakumbushana juu ya siri ya Mungu ambayo tangu milele na zamani zote ilikuwa imesitirika na Mungu alikuwa ameificha kwa vizazi vilivyotangulia, lakini imefunuliwa kwetu kanisa lake. Amen. Imefunuliwa kwetu. Na siri hiyo ni nini? Siri hiyo ni nini? Sema kwa afya sasa. Siri hiyo ni nini? Weka mkono kifuani, sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Haleluya. Kasema sio tu siri ya kuijua kichwani, inapaswa iwe moyoni na iwe maisha yetu. Na kwa yeyote ambaye anaifanya siri hii kuwa maisha yake, siri hii huwa inaleta mapinduzi kwenye maisha ya muhusika. Amen. Siri hii huwa inaleta nini? Mapinduzi kwenye maisha ya muhusika. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Paulo akasema ndani ya hii siri kuna utajiri mwingi sana wa utukufu wa Mungu ndani ya hii siri. Kwa hiyo yeyote mwenye hii siri na akashikamana nayo, juu yake huja utajiri mwingi wa utukufu. Nilisema kila mtu mara tu baada ya kuokoka huwa kuna utukufu unakaa juu yako. Sasa kiwango cha utukufu huwa kinapanda na kuongezeka kulingana na jinsi ambavyo unaiishi hii siri ya Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Ayubu akasema mjue sana nani? Mungu, ili uwe na nini? Na amani. Kadiri unavyomjua Mungu. Tulisoma ile Warumi kwamba mafundisho au mahubiri yaliyobeba siri ya ufunuo yaliyobeba ufunuo wa siri hii huwa yanawapa watu kupata ufahamu na kufanyika imara. Sasa Ayubu akasema kadiri ambavyo unajifunza na kumjua Mungu ndivyo amani inaongezeka moyoni mwako. Halafu na mema ndivyo yanavyokujia. Maana yake ni nini? Kadiri siri hii unavyoijua kwa upana na kuiishi ndivyo ambavyo amani inatawala moyo wako. Maana yake ni hii, hakuna jambo litakalo kuyumbisha kwenye maisha yako. Upite kwenye magumu, upite kwenye mepesi, utakuwa imara kama simba, na ndani yako amani ya Kristo itatawala, kwa sababu unayo siri ya Mungu ndani yako. Nisikie amina yenye afya. Paulo akasema, anawaambia Waefeso, Mungu Wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Mungu ashushe mafuta hayo ambayo yatakupa kumjua yeye, na ukiisha kumjua yeye, amani kama mto itakuja. Ukiisha kumjua yeye, mema yatakufuata, milango itafunguka, fursa zitafunguka. Naongea na watu mahali hapa. Kuna maeneo ambayo hautahangaika nayo tena, yalikuwa yakikusumbua kwenye maisha yako, utashangaa vitu vinafunguka vyenyewe kwa wepesi. Kwa hiyo nguvu yako na juhudi yako kubwa iwe ni kwenye kumjua Mungu na kuiishi siri hii, Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Kama naongea na wewe nisikie amina. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ni muhimu sana kanisa la Mungu kuiishi siri hii. Hebu fungua Yoshua 1. Ni mstari wa kwanza mpaka wa 9, lakini tutaenda kwa vipande vipande. Yoshua 1 mstari wa kwanza mpaka wa 9, ila tutaenda kwa vipande vipande. Na tuanze na mstari wa kwanza hadi wa pili. Ikawa baada ya kufa kwake Musa. Mwambie jirani yako, waga wanakufa. Hebu mwangalie tena usoni, mwambie nasikitika na wewe utakufa siku moja. Haleluya. Ikawa baada ya kufa kwake nani? Musa, mtumishi wa Bwana. Kumbe hata watumishi wa Mungu wanakufaga. Inaniumiza hii. Tutakufa siku moja. Ai, nakataa. Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Kumbe na Mungu anajua wanakufaga. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Hebu sema amina yenye afya. Nasema sema amina yenye afya. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Mungu, Ayubu akasema, mjue sana nani ili uwe hata nyakati za magumu, hata nyakati za kufiwa na kuondokewa na watu muhimu kwenye maisha yako, bado amani ya Kristo inaweza kukutunza kama unamjua Mungu uliye naye.
Amina.
Hapo amina nimezipata tatu tu. Narudia tena ndugu wananchi. Ukimjua sana Mungu uliye naye, ukijua hii siri ya Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu, hata kipindi cha nyakati ngumu za kuondokewa na watu muhimu kwenye maisha yako, bado amani ya Kristo itakulinda na kukuhifadhi. Mungu anamwambia Yoshua, Yoshua, ninajua mtumishi wangu Musa amekufa. Hakuna kipindi kigumu chochote ambacho wewe unaweza kukipitia ambacho Mungu anasema, bwana, nilikuwa sijui mwanangu, wacha nishughulikie. Hakuna, alikijua hata kabla ya kuumbwa misingi ya ulimwengu. Kuna Kwenye maisha yako umeondokewa na watu muhimu sana ambao uliwategemea. Inawezekana ni baba yako, inawezekana ni mama yako, inawezekana ni mume wako au mke wako, ndugu wa karibu, rafiki wa karibu, ambaye kuondoka kwake mpaka leo imekuachia maumivu, na kila ukikumbuka unasikia ni kama kuna mkuki unachoma moyoni. Nataka nikwambie namna hii, Mungu alijua utaondokewa na mtu muhimu. Kuna watu hapa sio tu kufiwa, umepoteza marafiki fulani muhimu sana. Labda ulikuwa unaambatana nao kwenye shughuli, mnafanya nao kazi, biashara, we mtaji wako ukakatika na marafiki wote wakakukimbia, maana sasa umegeuka kuwa mzigo kwao. Hata Mungu anajua urafiki umekufa. Kuna watu umepoteza kazi, uliitegemea kazi ile, ndio ilikupa kipato, ukalipa kodi, ukatunza familia, kazi imeondoka. Hata Mungu anajua umepoteza kazi na hauna kazi tena. Ni jambo gani ambalo au kitu gani au watu gani ambavyo vilikuwa vya muhimu sana kwenye maisha yako? Musa alikuwa mtu wa muhimu sana kwenye maisha ya wana wa Israeli. Ni Musa aliyeenda ikulu ya rais, anamwambia wape watu wangu ruhusa, asema Bwana Mungu wa Israeli, waende jangwani wakanitumikie. Farao anasema huyo Bwana ni nani hata nimtii? Musa anamwambia Haruni, hebu muonyeshe ile kazi ambayo mzee huwa anaifanya. Fimbo ikadondoshwa chini, ikageuka nyoka. Farao akasema Musa amekuwa mganga wa kienyeji. Kaita waganga wake pale, nyoka akaangusha fimbo zikawa nyoka. Musa akamwambia tulia, Mungu wetu aga haingizwi kwenye sehemu ambayo pana utata ashindwe kutoka. Nyoka wote wanafanana mpaka Musa anashindwa kujua wa kwangu ni yuko wapi hapa. Lakini wakashangaa tu nyoka mmoja anaanza kula wengine. Huyo ndiye Mungu wetu, ni moto ulao. Hivi naongea na watu mahali hapa jioni ya leo. Huyu Musa ambaye alipiga mapigo 10, akaangusha miungu 10 ya Misri, na ule Mungu wa 10 alipoangushwa, Farao akasema sio nawapa ruhusa mwende, tokeni. Kuna ruhusa unapewa ya kufukuzwa, sio kuambiwa nawapa ruhusa mwende, toka. Waligeuka kuwa pepo mauti, maana nchi nzima ni msiba. Musa aliyeigawa bahari ya Shamu kwa kunyoosha fimbo yake, bahari ya Shamu ikaachia. Wana wa Israeli walikuwa hawana majibu kabisa. Mbele bahari, huku milima na milima imewazingira, nyuma wa Misri. Wakasema Musa, yale makaburi ukuyaona Misri, yale masufuria, yale matango, vipi wewe umetuleta tufe hapa kwenye bahari hapa? Musa akaenda kumlilia Mungu. Mungu akamwambia kelele, usinililie mimi. Simeandikwa hivyo, usinililie mimi. Kumbe kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kusimama na Mungu unayemfahamu, halafu ukamwacha yeye ajitetee. Hivi naongea na watu mahali hapa. Kuna wakati unalia, Mungu anashangaa, unalilia nini wadogo wewe? Tumia mamlaka niliyokupa. Anamwambia Musa, usinililie mimi, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Musa anamwambia Mungu, mbele wapi? Walipoelekea baharini, waambie waendelee mbele. Wakazame, hazami mtu hapa, waambie Waisraeli waendelee mbele. Haleluya! Nyosha fimbo yako ukaigawe bahari. Musa akarudi akasema, akaongezea na ya kwake, akasema, ndugu zangu, kwanza kabla ya yote, hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona milele. Mungu akumwambia hiyo, alijazilizia mwenyewe. Hebu sema amina iliyoshiba. Mungu alimwambia tukaigawe bahari, Musa akaweka na nyongeza. Kumbe saa nyingine Mungu kwenye uwepo wake anakuruhusu ukitupia naweka moja, kama hakana madhara Mungu anakaruhusu katokee, kwa sababu Mungu anaheshimu watumishi wake. Kama unanielewa nisikie amina yenye afya. Musa akasema, hey, hao mnaoona leo hamtawaona tena milele. Maana Na kuwazika wote baharini. Huyo Musa aliyeigawa bahari ya Shamu, nyosha fimbo baharini, bahari ikagawanyika. Israeli wakati tena kulia. Unajua wapendwa, Bwana wako anabadilika dakika mbili. Dakika mbili wasema, aha, yule bwana mtumishi wetu yule yuko fire. Dakika mbili. Siku hizi kuna watumishi bwana. Ilikuwa zamani. Sio hapa. Sio hapa. Hizi habari naziongelea za miatu. Ni wale wale waliomwambia Yesu, Hosana, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Ndio hao hao waliosema msulubishe. Wapendwa, mkike jirani yako mwambie aka kamuno kanaonyesha unahusika. Haleluya kanisa la Bwana. Nimesema haleluya kanisa la Bwana. Bahari ilipogawanyika, wapendwa hao hao wakasema, si unacheki? Mimi nilikuwa nasikia moyoni yani kwamba kuna mahali tunaenda. Unacheki? Yaani niliona mmoja asema, unajua mimi na wiki mbili Mungu ananifunulia bahari kugawanyika, nilikuwa sijajua maana yake. Ndipo hapo wanapita katikati ya bahari ambayo ni nchi kavu. Mimi nawaza ingekuwa ni nyakati za leo hapo, wadada wote wangechukua na simu zao smartphone, wanapiga selfie ndani ya maji na kurusha Facebook. Ambia tukiwa katikati ya bahari ya Shamu na hapo nyuma yangu ni mamba ameshindwa kuning'ata. Hivi naongea na watu mahali hapa. Ninaongea na watu mahali hapa. Musa, ambapo Israeli walipolia aliwatolea maji kwenye mwamba. Musa aliyeshusha mana toka mbinguni, watu wakala chakula kimepikwa na malaika. Musa aliyeshusha kware, watu milioni 2 wakala nyama mpaka zikatokea puani. Musa aliyetembea na wana wa Israeli, miguu yao haikuvimba, viatu havikuisha, wala nguo hazikuchakaa. Yaani mtoto alikuwa na mwaka mmoja mpaka anafikisha umri wa miaka 40 kiatu hakijaisha. Maana yake ni nini? Anakuwa nacho. Hivi naongea na watu mahali hapa. Kama kiatu hakijaisha maana yake hakugawa. Kadiri anavyokuwa na kiatu kinakuwa. Na akichakai. Na akipitwi fashion. Suti ulionunua miaka 40 iliyopita, hata suti za siku hizi unanunua wiki iliyopita, wiki ijayo ishapauka. Mtumishi ule zote ile, achana na mimi wewe. Hii mpaka ilipe langu. Unang'ang'ania iwe imepauka lakini mpaka irudishe hela. Miaka 40 hakuna mgonjwa wala dhaifu kwenye makambi ya Israeli. Mchana wingu linawafunika, usiku nguzo ya moto inawaongoza. Musa sasa mtu muhimu namna hii aliyekuwa anaongea na Mungu ana kwa ana kama rafiki yake. Sasa Musa amekufa. Yoshua moyo unashuka. Israeli mioyo inashuka. Mtu muhimu kwenye maisha yao amekufa. Mungu anamwambia Yoshua, ninajua mtumishi wangu Musa amekufa. Sasa kifo cha Musa pamoja na umuhimu wake sio mwisho wa safari. Kifo cha Musa ni mwanzo wa hatua mpya kwenye maisha yenu. Orabasatakaraba. Jana niliwaambia tumia jaribu lolote linalokukuta, litumie kwa faida. Ugumu wowote unaokutana nao kwenye maisha yako utumie kwa faida. Changamoto yoyote unayokutana nayo kwenye maisha yako itumie kwa faida. Ukiitumia kwa hasara, wangeitumia kwa hasara changamoto hiyo ya Musa, wangeendelea kusota jangwani. Walipokuwa na Musa mtumishi mkubwa namna ile, hawakuvuka Yordani, ingawa walivuka bahari ya Shamu. Waliendelea kuzunguka jangwani miaka 40 pamoja na ukuu wote wa Musa. Sasa Mungu anamwambia Yoshua, inuka mvuke Yordani. Kumbe kifo cha Musa ni hatua nyingine ya utukufu kwa wana wa Israeli. Ugumu wowote unaokutana nao, challenge yoyote unayokutana nayo kwenye maisha yako, ni ngazi kukupeleka hatua nyingine ya utukufu.
Mungu anajua umeingia kwenye ugumu. Mungu anajua umekutana na utata mkubwa wa kukuvunja moyo, lakini hataki uendelee kukaa chini, anataka uinuke uingie hatua ya pili. Haleluya, kanisa la Bwana Yesu. Isaya anasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana. Kifo cha Uzia kinaweka ukurasa mpya kwa utumishi wa Isaya. Magumu unayokutana nayo yanafungua ukurasa mpya kiasi gani kwenye maisha yako? Kuna watu magumu ambao unakutana nayo yanakurudisha nyuma kila siku, na kuna watu magumu wanayokutana nayo yanawapeleka mbele kila siku. Unatumiaje challenge ambazo zinainuka kwenye maisha yako kwa faida? Mwambie jirani yako, bado upo? Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Haleluya. Unafikiri kwa nini Daudi alisema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, halafu sitapungukiwa na nini? Hiyo ni statement ya mtu anayemjua Mungu. Hiyo ni kauli ya mtu anayemjua anayemtumikia, kwamba kama Bwana ndiye mchungaji wangu, hey, sitapungukiwa na nini? Kitu. Kama kuna mapungufu yoyote unayo kwenye maisha yako, kamatana na mchungaji wako na mapungufu yale yanaondoka. Wale wanaonielewa hebu waseme amina yenye afya. Wale ambao wanajua wako juu siku zote waseme amina iliyojaa. Haleluya! Nijapoanguka mara saba nitainuka tena. Maana yake ni nini? Namjua Mungu nimtumikiaye. Kila utakaloweka mbele yangu shetani halitaweza kunibakisha chini, lazima linipeleke mahali. Naongea na watu mahali hapa. Hunihuisha nafsi yangu. Alafu akasema namna hii, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Kumbe kuna nyakati za malisho ya majani mabichi na maji ya utulivu. Kuna nyakati za kuhuishwa na kuna nyakati za kupita kwenye mauti. Lakini zote, kama Bwana ndiye mchungaji wako, uwe na amani. Nasema kama Bwana ndiye mchungaji wako, uwe na amani. Hicho ndio kitu ambacho sisi kanisa tunacho, dunia haina. Wanashangaa uko kwenye ugumu mkubwa mpaka dunia inashika kichwa hivi. Alafu wanashangaa wewe ndio kwanza umechekelea. Unasema unajua nini? Kichanganyikiwa. Kichanganyikiwa. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Wapi amina yenye afya? Haleluya. Daudi akasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Yaani mimi nilipofika hapo ndipo nikasema, Mungu nakupenda bure. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Yaani Mungu ni wa ajabu kweli. Adui yako hatamuua kamwe, anamwacha hai ili akubariki machoni pake. Maana anasema watesi wako wakiwa wamekuzunguka, Mungu badala ya kupambana na watesi anakuuliza wewe unatumia soda gani? Si ndio maana yake waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Maana yake watesi wako pale kukumaliza hawawezi. Matokeo yake ni nini? Wanashuhudia jinsi ambavyo meza imeandaliwa, alafu meza imeandaliwa na Mungu. Mungu wangu. Kuku, rosti, kitimoto. Nimeona wengine wanafanya. Hebu sema amina iliyojaa. Nasema sema amina iliyojaa. Wakati adui zako wanajiandaa kufurahia kuanguka kwako, Bwana anakubariki machoni pao. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Hebu sema amina iliyojaa. Nasema sema amina iliyojaa. Mshike mkono jirani yako, mwambie jirani, umekaa na mtu muhimu sana hapa. Na kama wewe ni mtu muhimu, nisikie amina iliyoshiba. Haleluya. Musa mtumishi wangu amekufa, lakini natumia kifo cha Musa sio Kuwatia majonzi kifo cha Musa kama daraja, vuka Yordani, ingia nchi ya ahadi, nchi imiminikayo maziwa na asali. Wale wanaonielewa waseme amina iliyoshiba. Wangapi mnajiandaa kuvushwa na huyu Mungu aliye hai? Oh yes, ninayatabiria maisha yako yanaenda hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo. Sema amina iliyoshiba. Ninayatabiria maisha yako yanaenda level nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Biashara yako iende hatua nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Oh Yesu Kristo wa msalaba, milango iliyokuwa imefungika ikafunguke kwa jina la Yesu. Maeneo yaliyokuwa tata yakapate utatuzi kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako wafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Usiendelee kubaki chini, kuna maeneo ya juu Bwana anakupeleka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Nimesema haleluya. Yesu Kristo wa msalaba. Musa amekufa, lakini sio mwisho wa safari. Tazame Bwana Yesu. Hapata kuwa mtu yeyote atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Jue sana Mungu ili uwe na amani. Bwana Yesu, ninawainua watoto wako hawa mbele zako. Maneno yako wameyasikia jioni hii ya leo. Asante Roho Mtakatifu. Unalo kusudi jema juu ya kila mwenye pumzi aliyeko chini ya dari hii jioni ya leo. Na Baba yangu, unayo dhamira na makusudi ya kubadilisha historia za watoto wako. Ninawaweka mikononi mwako sahihi. Ninawaweka mikononi mwako sahihi. Ninawaweka mikononi mwako sahihi. Nguvu yako ifunike maisha yao kiroho na kimwili. Uweza wako funike maisha yao. Pale pasipo na njia ukafanye njia. Pasipo na mlango, mlango ufanyike. Pasipo na majibu, wewe ni jawabu. Na sasa Bwana, ninaiachilia neema yako juu ya watoto wako. Kuna watu hapo unapambana na roho mbalimbali zinafuatilia maisha yako na kuyatesa. Natamka na ninazitangazia hizo roho chafu. Ninapoongea sahihi, nasema ninapoongea sahihi, fungasha virago, hai upesi, upesi, fungasha virago, toweka kwa jina la Yesu Kristo. Ngome zote ambazo zimezingira maisha yako huoni pa kutokea, na vunja, na vunja, nina vunja ngome hizo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna nguvu ya Mungu tayari inapita sahihi, na kuna watu tayari unaisikia ikipita kwenye mwili wako.
Kuna watu unasikia ni kama moto unapita kwenye mwili wako. Ni kama moto unapita. Mwingine unasikia ni kama unatetemeshwa, kuna vibration, kuna nguvu ya Mungu inakutetemesha kwa ndani. Kuna wengine utasikia ni kama vitu vinakimbia kimbia, vinaachia mwili wako. Kamba zote, nira zote, katika, katika, vunjika, ngome, anguka kwa moto wa Roho Mtakatifu. Moto upite sahihi. Moto upite sahihi. Yes, moto upite sahihi. Moto upite sahihi. Kila pando ambalo Mungu hajalipanda ling'oke sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema ling'oke sahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ukiwa umefumba macho, kama kuna mtu unasikia nguvu ya Mungu ndani yako, unasikia ku vibrate, unatetemeka, au moto unausikia unapita ndani yako, au unasikia kuna vitu vinaachia kwenye mwili wako, njoo hapa mbele mara moja. Njoo hapa mbele mara moja. Njoo hapa mbele mara moja. Unasikia ni kama kuna moto kifuani au mikononi au kwenye mwili wako wote, au unasikia kama unatetemeshwa kwa ndani, au unasikia ni kama kuna vitu vinakimbia kimbia kwenye mwili wako vinaondoka. Chukua hatua mara moja, njoo hapa mbele. Nataka nikuwekee mkono. Ribosetekerebashakatarabasaka. Sogea hapa mbele kabisa. Kantaraboshikarababababaaba. Nguvu ya Mungu inatembea mwili wako wote. Nguvu ya Mungu inatembea mwili wako wote. Yes. Karaboshikataraba. Iko nguvu ya Mungu inatembea mwili wako wote. Pokea. Pokea zaidi. Zaidi, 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 zaidi. Fire! Moto! Zaidi, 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 zaidi. Moto! Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea! Zaidi. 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 Kila ngome, kila kifungo. Vunja! Moto! Achia. Vunjika. Vunjika, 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 vunjika. Yes. Yes. Moto zaidi. Moto zaidi. Pokea, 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 pokea. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu wa msalaba. Ribashatarekabasatarabo. Vunja hiyo roho ndani ya huyo binti. Moto wa Roho Mtakatifu. Matareke bozeterika bashandarabosika. Ribakataraboshika. Reboshikatarabo. Kwa jina la Yesu Kristo. Fire! Moto wa Roho Mtakatifu. Kristo. Wengine kule, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Rimasatakarabo. Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, Utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako, basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.